Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani, njoo tukujuze taarifa zile ambazo sisi wanazipendaga pendaga. Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Hatimaye yale tulikuwa tunayanena, tunayazungumza ni jambo la muda, jambo la muda, jambo la muda kigongo kung'oka, jambo la muda kigogo kuondoka, yanakwenda kutimia. Steven Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uko njema?
Niko njema, niko sawa bin sawia.
Umewasikiliza BMT,
Nimewasikiza vizuri.
Baraza la Michezo Tanzania,
La michezo Swadakta. Hiki ndio chombo maalum ambacho kinasimamia yes, yeah.
michezo yote Tanzania, mpira wa miguu, kubashiri, sijui kikapu, sijui kaka, michezo yote iliyoko ndani ya taifa hili kwanza tunaliweka sawa.
Yeah. Kucheza bao. Mdako, kuvuta kamba, yes. Mchezo wa draft, yes.
BMT ndio chombo cha serikali chenye mamlaka ya kusimamia michezo.
Yote.
Sasa BMT bwana wameunguruma, na BMT wametoa maelekezo mazuri, na haya maelekezo yanalenga hasa kuelekea kwenye uchaguzi wa TFF unaotarajiwa kufanyika mwezi wa 8, na maelezo yamenyoka vilivyo.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Na kuelewa vizuri sana.
Sasa kabla hatujawasikiliza BMT na hatujatazama kile ambacho tuko nacho bwana michezo mwenzetu, wacha nikupatie taarifa njema kutokea Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ni rahisi mno ukiwa na wao, kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukiwa na Jaba mzigo wako pia usalama wake utakuwa mikononi mwa Jaba. Wajaribu Jaba ili ujionee utofauti. Steven Mapunda.
Na kupata vizuri mno.
Bwana, BMT wametung'ata masikio kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu zilizosajiliwa za michezo kwenye vyama vyote vya michezo na viongozi wa vyama vyote hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kiongozi anaruhusiwa kuongoza kwa msimu, yani kwa msimu mitatu, kama atapita kwa kipindi cha miaka mitatu mitatu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukiongoza kwa miaka 4, basi unatakiwa uongoze kwa misimu mingapi?
Ndio. Miwili.
Miwili.
Swadakta.
Wallace Karia ameongoza kwa kipindi cha miaka mingapi?
Misimu miwili kwa miaka minne minne.
Kwa miaka. Tafsiri yake kwa taratibu na kanuni za nchi hii anatakiwa yaage.
Aage kiti aseme kwamba bwana, mimi mlinipenda sana, lakini kanuni zimenipenda zaidi, naomba nipumzike. Nilipofikia hapa panatosha. Nimeshiriki, nimekwenda AFCON mara mbili, na safari hii tena nimefuzu tena, nimeshiriki tena chani, kwa sasa inatosha.
Yes. Ndio.
Timu ya vijana imeenda, timu ya wanawake imeenda, timu ya wanaume wakubwa imeenda, na ajenda mbalimbali za ujenzi wa viwanja zinaendelea, na mpaka sasa hivi tupo kwenye michakato ya kuweza kuandaa chani.
Yes. Ndio.
Basi hadi hapa nilipofikia, ajaye aendeleze yale niliyoyaacha.
Inatosha. Bana, sasa taarifa za uhakika zikufikia kwamba BMT wametoa maelezo mazuri. Tafsiri yake Karia sasa kwenye hayo maelezo ana sifa za kugombea uraisi wa TFF kwa msimu 4 ijayo, kwa sababu yeye ameongoza mara mbili kwa misimu kwa miaka minne minne. Tafsiri yake ameongoza miaka 8. Angetaka kuongoza kwa misimu mitatu angeongoza kipindi cha miaka mitatu mitatu. Tafsiri yake angeongoza kwa miaka 9. Kwa hivyo alichagua kuongoza, au kanuni na sheria labda zinasema ongoze miaka 4, ndiyo hivyo. Ameshamaliza 8 yake, inatakiwa apishe. BMT ndio wenye mamlaka na wameshamaliza jambo hilo. Ili tunalifunga leo na tunalimaliza leo. Unanipata vizuri eh? Lakini Steven Mapunda, hapa tunapata picha gani?
Swadakta, ndio.
Manake Karia alipambana kweli kweli, alichukua endorsement zote akazikomba, ikabakia moja tu ambayo ni ya Yanga Afrika. Unanipata vizuri eh?
Na kupata vizuri sana.
Lakini mwisho wa siku amedondokea pua.
Ya, kitu ambacho unaweza ukasema ni kweli kwamba amedondokea pua, lakini bwana Sisco, Ukiangalia katika pingamizi mbali ya hizi hoja za BMT, pia klabu ambayo imepeleka pingamizi ni Dar es Salaam Young Africa kupitia mtendaji wake mkuu ya Andrew Mtine, na katika hoja zao ambazo wamezipeleka, mbali ya hoja hizo ambazo BMT wameziainisha, ni hoja nyingine ni kuhusiana na kuchukua endorsement bila kufuata kanuni na utaratibu wa uchaguzi, bila kusubiri mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kutangaza uchaguzi.
Yes. Dar es Salaam Young Africans. CEO Andrew Mtine. Ndio. Okay.
Lakini Wallace Karia yeye alikwenda moja kwa moja kuzichukua endorsement zote 46 kabla ya muda husika kufika. Kwa hiyo pia Dar es Salaam Young Africa walitafsiri kama kwenda kinyume na kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo kwa kigezo hicho pia wanaona kwamba ni mtu ambaye hastahili kuwa kiongozi tena kwa awamu nyingine, ndio wakawa wampeleka hizo hoja. Lakini pia upande mwingine BMT nao wamekuja na hoja hizo kwamba ni kweli kama utakwenda kwa awamu tatu, basi uongozi wako awamu ya kwanza isizidi miaka 3, awamu ya pili isizidi ya miaka 3, na awamu ya tatu pia isizidi miaka 3.
Yeah.
Lakini inaonekana chini ya uongozi wa Wallace Karia walichagua miaka minne minne. Ni kweli aliweza kuongoza miaka 4 na sasa anamalizia miaka yake 4. It means kwamba ameshakwenda awamu 2. Kwa hiyo inapaswa aweze kukaa pembeni,
Tandika daluga.
wengine waweze kuingilia kati.
Wengine waingie bwana.
Lakini Cisco pia ili ukiliangalia BMT wakilifanikisha hili watakuwa wamekwenda kwa weledi mkubwa zaidi na heko kubwa sana itakwenda kwa upande wao, kwa sababu wao ndio watu ambao wanafanya regulation ya kuweza kusimamia utaratibu, kwa sababu tunasema kwamba serikali hairuhusiwi kuingilia mpira, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo serikali itaingia moja kwa moja kwenye mpira.
Sawa.
Kwa mfano kwenye masuala ya ulinzi na usalama, serikali lazima iingie, iwe moja kwa moja, iwe mstari wa mbele.
Yes. Okay. Yeah.
Lakini pia katika swala zima la ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa viwanja, ya kuandaa ma swimming pool kwa ajili ya kuogelea, michezo ya kuogelea, masuala ya bichi soka, kuandaa mazingira fukweni, hizi zote zipo chini ya nani?
Yes. Yeah.
Chini ya serikali.
Ya serikali.
Na ndio maana hata FIFA akitaka kuandaa kombe la dunia nchini Tanzania, jambo la kwanza mbali ya kwamba TFF ni mwanachama wa FIFA, lakini watafanya mawasiliano na serikali kuweza kuona kwamba serikali, hali ya usalama, serikali inaridhia kwamba wanaweza wakahost hicho kitu.
Yeah.
Vipi kuhusiana na miundombinu, wanaweza wakamudu? Vipi kuhusiana na hoteli na maeneo mengine ambayo tukileta mashindano inaweza ikawa hivyo? Serikali ikisema yes, tuko vizuri, mkitupa muda wa kujiandaa tunaweza tukaandaa vizuri, basi hapo inafanyika. Kwa hapo unaona kabisa kuna sehemu ambayo serikali inaingia,
Yaani serikali itaulizwa kuhusiana na infrastructure iko vizuri.
yes, inaingia moja kwa moja. Lakini pia ukiangalia serikali inapokuwa inaunda baraza la mawaziri, kuna waziri ambaye ni mahususi kwa ajili ya kuweza kusimamia sekta ya michezo.
Sekta ya michezo. Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba serikali bali ya kiuongozi pia inatambua michezo, na ndio maana kuna wizara maalum ya michezo ambapo ndani ya wizara hiyo sasa kuna baraza lake ambalo linasimamia michezo, na ndani ya baraza hilo pia kunakuwa na katibu wa baraza la michezo ambaye huyo pia ndo anakuwa mtendaji mkuu wa sekta ya michezo.
Michezo, okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana wao wanapokuwa wanasimamia hivi vitu vinakuwa vinakwenda sanjari kabisa, kama vile unavyoona kwamba kuna baraza la elimu.
Yes. Yeah.
Ndio maana unakuta kwamba mitihani, kwa mfano mitihani ya taifa inaandaliwa na baraza la mitihani Tanzania. Umeona vizuri?
Yes.
Kuna baraza la sanaa, unakuta kama BASATA kwamba baraza la sanaa Tanzania. Umeelewa vizuri? Kuna baraza la michezo Tanzania, ndio hii BMT. Kwa hiyo haya mabaraza yapo. Hii tunatoa tu kwa faida kwa watazamaji wetu waweze kuelewa, wasije wakaingia kwamba tumeambiwa kwamba serikali haiwezi kuingilia michezo, lakini unapozungumzia katika masuala ya kiutawala, serikali inaingia moja kwa moja kwenye kusimamia vitu viende katika haki na katika misimamo ambayo inaweza ikaenda sawasawa na haki sawa kwa raia wengine, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu sisi wa Tanzania kwamba kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi.
Ndio. Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kama tukiwa tunakwenda kwa kuweza kuikandamiza katiba kwamba anayefaa kuwa kiongozi ni fulani tu, ina maana kwamba tunakuwa tumeikanyaga katiba yetu, na kwamba kuna sehemu nyingine nasema kwamba all people are equal under the law, kwamba watu wote wako sawa chini ya nini?
Yeah. Katiba ya sheria, juu ya sheria, hiyo haiwezekani.
Chini ya sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria na hakuna ambaye ana haki sana kuliko mtu mwingine.
Hiyo hakuna hiyo.
Kwa hiyo serikali kama serikali, jukumu lake kubwa ni kusimamia kuona watu wake, je, wanaishi katika misingi ya kujali sheria?
Yes.
Wanaishi katika misingi ya kujali haki za kila raia, wanafuatisha hivyo. Kwa lazima wao wanaingia katika maeneo yao katika kuangalia usawa wa haki za binadamu, usawa pia wa kuweza kupata haki ya kuweza kuongoza, usawa wa kuweza kupata haki ya kuleta mchango wake katika jamii, kwa sababu tunaamini kwamba kuna wanamichezo wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kuongoza mpira wetu, lakini kama tukitoa lumu kwamba wale ambao tayari wana sauti ya moja kwa moja kwa viongozi wa mikoa, wana sauti ya moja kwa moja kwa viongozi wa wilaya, wana sauti ya moja kwa moja kwa viongozi wa kitaifa, kwamba hao ndio waongoze.
Sawa. Yeah.
Steven Mapunda lini atakuja kuwa kiongozi wa TFF? Kwa sababu hawezi kulinki na kiongozi wa michezo wa mkoa wa Mtwara, hawezi kulinki na kiongozi wa michezo wa wilayani Ludewa ambako ni nyumbani kwetu, kwamba huyu bwana hana hiyo mawasiliano namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama mtu huyu anakuwa anakosa mawasiliano hayo, basi anakosa ile nafasi ya kuweza kuongoza mpira wetu.
Okay.
Kwa hiyo serikali inapokuwa kupitia mabaraza yake inapokuwa inapoweka misingi ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwenye misingi, mimi naona inakuwa iko vizuri kabisa Bwana Cisco. Na nakumbuka katika lile sakata la hatuchezi tunacheza, tuliwahi kusema kwamba baraza la michezo, wewe utakapokuwa umeanzisha chochote kinahusiana na michezo, utakapokuwa umeandika sheria, umeandika kanuni, umeandika taratibu, hizi zote ili ziweze kuainishwa na kuweza kuthibitishwa na kutumika, lazima ziende baraza la nini?
Yeah. La michezo.
La michezo. Kwa maana BMT ndo anasajili sheria zote za TFF, TMT ndo anasajili sheria zote zinazohusiana na mpira na mchezo wa bao, mchezo wa kuogelea, michezo yote sheria zake, michezo ya pool table yote, yani kanuni, sheria zote zinasajiliwa na nani? Na BMT.
BMT.
Kuona kama wanasajili wao sheria zao, wao ni kazi yao sasa kuwa watchman, kuangalia kwamba je, hiki ambacho kimeletwa mezani na utaratibu wetu unafuatwa?
Yeah. Bana, mimi naitwa MC Cisco, tunaendelea kukupa taarifa nzuri bora bomba na za kisasa juu ya BMT na mambo yanayoendelea kwenye uchaguzi. Unaweza tu kusema muda wowote ule utapata taarifa rasmi ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuyaga mashindano, yani kuaga uchaguzi unaofuata bwana. Mambo mazito
Mambo ni mazito, lakini ni kwa afya ya mpira wetu.
haya.
Yeah.
Mimi naitwa MC Cisco. Unaweza kunicheki kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044,
Namba yangu hiyo ni kwa ajili ya wewe ambao unataka MC mzuri kwenye sherehe yako, lakini pia unataka huduma zangu nyingi kama picha, video, gari kwa ajili ya maharusi, lakini pia meds kwa ajili ya kupamba tukio lako na champagne za ofa. Na kama unataka kutangaza na sisi kupitia vipindi vyetu, unaweza ukapiga hiyo namba ili tuzungumze biashara. Lakini tafadhali nakuomba usipige hiyo namba kwa ajili ya kunishauri ama kwa ajili ya kutaka kuzungumza masuala ya tetesi, sijui nani anakwenda wapi, nimesikia hivi, au kuomba namba ya mtu mwingine.
au kuomba namba ya Ali Kamwe, Ahmed Ali, au kuomba namba ya Salamba.
Hapana, hiyo sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Yani hiyo nayo imekuwa ni kero sana.
Ya, sio sawa. Piga simu kwa ajili ya mambo mawili tuelewane, kwa ajili ya kunipa kazi ya MC au kwa ajili ya kutaka kutangaza biashara yako. Tunakukaribisha, milango iko wazi muda wowote. Karibu sana tena sana. Mimi naitwa MC Cisco, ni MC wa kimataifa. Nipe kazi yako nije nishereheshe, sherehe inoge, tuenjoy kweli kweli. Kwa heri.